Karibu katika channel yetu ya Kilimosmartprojects. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali usisahau kusubscribe. Wewe ndio unaweza kukuza channel hii, na sababu kubwa ya kusubscribe na kusaidia wewe upate mfululizo wa mada mbalimbali tunazorusha katika YouTube channel yetu, lakini pia kusubscribe kunasaidia akaunti yetu kukua. Kwa hiyo ni uamuzi wako kusaidia akaunti yetu iweze kukua au kufanya chaneli yetu ibaki hivi hivi. Siku ya leo tupo katika shamba la ndugu Mrema. Huyu ni mteja wetu kutoka YouTube ambaye mara baada ya kutufuatilia aliamua kutengeneza status mpya kabisa ya kulima zao la nyanya. Uzoefu alionao, hajawahi kulima nyanya kabisa, na hivyo kupitia usimamizi wa Kilimosmartprojects aliamua kutengeneza status yenye muonekano wa tofauti kabisa katika kilimo cha nyanya. Kilimo cha nyanya si rahisi kama wengi wanavyodhani, maana kina changamoto zake, lakini ni kilimo ambacho ukikipatia kinaweza kukutajirisha au kukupa mafanikio makubwa kwa haraka zaidi. Leo tunaenda kuzungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza ni zoezi la unyweshaji maji kwenye mmea, kiwango cha maji na muda sahihi wa kuweza kunyweshea maji kwenye mmea wako. Lakini jambo la pili ni changamoto ya ugonjwa wa mnyauko na namna ya kukabiliana na tatizo hili. Kuwa tayari kunisikiliza, fuatilia mwanzo hadi mwisho, kuna kitu utakipata kipya zaidi. Katika zao la nyanya, nyanya ni zao linalohitaji maji sana. Na zao la nyanya kwa kawaida mmea unahitaji lita 3 kwa siku. Na katika ukubwa wa ekari moja utamwagilia maji wastani wa lita 18,000. Kwa maana ya kwamba eka moja inabeba mimea kuanzia 6,000 na kuendelea. Na muda sahihi ambao mmea unahitaji maji ni kipindi cha mchana, kuanzia asubuhi hadi jioni. Kipindi cha mchana mmea unahitaji maji mengi kwa sababu ni kipindi ambacho mmea unakuwa ukijitengenezea chakula, kwa hiyo mahitaji ya mmea yanakuwa makubwa sana. Lakini pia ni kipindi ambacho jua linawaka, kwa hiyo evaporation inachukua nafasi kubwa sana. Kwa hiyo maji yanahitajika ili mmea uendeleze shughuli zake. Madhara ni kwamba maji yatakapopungua katika kipindi cha mchana, mmea hautapata nguvu ya kuweza kutengeneza chakula au nguvu ya kuweza kufanya shughuli zake. Tunatambua ya kuwa mmea unajitengenezea chakula na unategemea maji na vitu kama hivyo ili kuweza kutengeneza chakula. Kwa hiyo upungufu wa maji katika mchana au katika siku hile kunaweza kusababisha mmea ukaingia changamoto sana. Umwagiliaji wa maji jioni si sahihi katika mmea, maana ule umwagiliaji wa maji jioni unapelekea magonjwa ya fungus kuingia kwa urahisi katika mmea. Lakini umwagiliaji wa maji asubuhi sana pia si nzuri sana. Unashauriwa mara baada ya jua kuanza kuchomoza, ni vizuri sasa ukaanza kumwagilia miche yako maji. Hili ni jambo la kwanza ambalo nimekwisha kulielezea kwa uzuri kabisa, lakini tutaingia katika jambo la pili ambalo ni jambo kubwa zaidi. Changamoto ya mnyauko imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wakulima wengi, na changamoto hii kila mtu ameweza kuitatua kwa namna anavyoona yeye au kwa namna ambavyo ameona aifafanue kwa namna hiyo. Lakini changamoto hii imetesa wakulima wengi sana. Kila mahali ukienda utakutana na changamoto hii ya mnyauko. Mnyauko ni ugonjwa unaoitwa bacterial wilt kwa jina la kitaalam, na ugonjwa huu unasababishwa na bakteria. Tunatambua ya kuwa bakteria wengi wanaishi katika ardhi, na bakteria hawa kutokana na kuwa wanaishi katika ardhi wanazaliana sana au wanakuwa wengi sana kipindi cha joto, au wanakuwa favorable katika mazingira yenye joto. Ukiangalia katika ukanda wa pwani ni ukanda ambao una joto sana. Kwa hiyo uwepo wa bakteria hawa katika mazingira ya joto ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini shida sio uwepo wa bakteria hawa katika udongo au ardhi, maana ndio makazi yao. Shida ni kwamba wanaingiaje katika mmea na kuleta ugonjwa ambao wanafanya mimea iweze kunyauka kwa haraka sana katika shamba. Hilo ndio jambo la msingi ambalo tunaenda kulizungumzia hapa.
Jambo la kwanza la kutambua, bakteria hawa hawawezi wakaingia katika mmea wako bila kidonda chochote kile. Kwa kuwa bakteria hawa wanakuwa chini, wataingia kwenye mmea wako mara baada ya mchubuko kutokea katika mzizi au mchubuko kutokea katika mmea wako. Na mchubuko unatokea kwa namna hii. Katika ardhi kunakuwa na wadudu wengi sana, na tunatambua uwepo wa nematodes. Nematodes ni minyoo fundo ambayo mara nyingi hushambulia mizizi, na mara baada ya kushambulia mizizi, mizizi inapata vidonda kutokana na kuliwa au kushambuliwa na minyoo hili. Na mara vidonda vinapotokea, ndiyo njia ya kwanza kabisa ambayo hii minyoo inaingia kupitia katika mmea wako. Na bakteria hawa wanavyoingia katika mmea, kitu cha kwanza wanachofanya, wana block zile tissue. Kuna xylem tissue ambayo kazi yake kubwa ni kuchukua maji na kusafirisha katika maeneo mbalimbali ya mmea. Inachofanya, ina block ile tissue. Ile tissue ikishakuwa blocked, ina maana ya kwamba haisafirishi maji kufika katika maeneo mbalimbali ya mmea. Kuto kufika kwa maji kunasababisha mnyauko, ambao mnyauko huo hatima yake tunaona ya kwamba inapelekea mmea wote kunyauka kwa sababu ya kukosa maji. Sasa tufanye nini? Ugonjwa wa bakteria mara nyingi katika mmea hauna tiba ya moja kwa moja, ila una kinga. Tunatambua ya kuwa bakteria wengi wanatulizwa na dawa za antibiotics, lakini katika mmea hatuna dawa za antibiotics. Kwa hiyo tuna njia ambazo tunaweza tukatumia kuweza kucontrol ugonjwa huu. Njia ya kwanza ni lazima uweze kudhibiti ardhi, kwa maana ya kuwadhibiti wale minyoo au wadudu walioko katika ardhi, ili kuepuka kushambulia mizizi na kutengeneza kidonda au majeraha katika mizizi ambayo wale bakteria watapita na kuingia katika mmea wako. Kuna dawa ambazo tunaweza tukatumia kutibu ardhi. Kuna dawa inaitwa Trichoderma. Trichoderma ni dawa nzuri, biological method kwa ajili ya kucontrol hao minyoo, lakini kuna dawa nyingine nzuri za chini ambazo zinasaidia ardhi iweze kutibika kwa maana ya kuua wale minyoo na wadudu mbalimbali wa chini. Na kuna Mocap pia inafanya vizuri kwa ajili ya kutibu udongo. Unaweza ukaweka solution yako kipindi cha kupanda na ikasaidia kucontrol wale wadudu wa chini, na hivyo sasa wale bakteria hawatapata urahisi wa kuweza kuingia katika mmea kwa sababu watakosa sehemu ya kuingilia, kwa maana ya kuwa hakutakuwa na majeraha ambayo yatasababisha wale bakteria waweze kuingia. Lakini jambo la pili ni kuepuka kukata mizizi kipindi cha palizi. Tatizo hili huongezeka maradufu mimea inapokuwa mikubwa kuanzia kipindi cha maua. Ni kwa sababu kipindi cha maua kunakuwa na shughuli nyingi zinazofanyika katika shamba, especially palizi. Palizi linavyofanyika, watu wengi wanakuwa wanakatakata ile mizizi. Kukata mizizi, kama bakteria watakuwa katika maeneo yale, basi itakuwa ni rahisi kuweza kuingia katika shamba lako na kuleta madhara. Lakini pia kuna dawa kwa ajili ya kukinga mmea wako. Kuna dawa inaitwa Enrich. Dawa hii inasaidia kuongeza kinga katika mmea ambayo itakabiliana na maambukizi ya ugonjwa huu wa mnyauko au bacterial wilt. Dawa hii inawachochea upinzani dhidi ya ugonjwa huu, na dawa hii inawekwa kabla ya ugonjwa kuonekana. Ni kama tunavyotambua kinga nyingi zinawekwa kabla ya ugonjwa kuonekana. Na dawa hii itawekwa mara tu baada ya miche yako kuhamisha shambani. Utaipuliza mara 2 hadi 3 kwa kila baada ya wiki, na itasaidia mmea wako kutengeneza kinga. Kwa hiyo ugonjwa ule hautaonekana. Lakini tahadhari kubwa, ugonjwa huu mara baada ya kuonekana kuna uwezekano mkubwa sana wa kusambaa kama hautang'oa mche na kuutupa mbali zaidi, kwa sababu ugonjwa huu unasababishwa na wadudu wanaoruka, wanaofyonza mmea mmoja na kurukia mmea mwingine, hasa nyuki kipindi cha maua. Kwa nini kipindi cha maua na matunda ugonjwa huu ulipuka kwa haraka zaidi? Kama mmea mmoja utaathirika, nyuki kazi yake ni kuchavusha maua. Anaporuka ua moja hadi ua jingine, kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kusambaza ugonjwa huu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini sababu nyingine ni kipindi cha kufanya pruning.
Tunatambua ya kuwa mmea unafanyiwa pruning, ni vizuri zaidi ukaweza kusanitize, sterilize au ukaweza kukinga vile vifaa ambavyo unatumia kwa ajili ya kukata ile miche yako. Ni vizuri ukaweka antibiotic ambayo itasaidia kuzuia maambukizi yasiweze kutokea katika mche wako. Unaweza ukatumia kopa, lakini ukaloweka mikasi yako katika kopa, lakini unaweza ukatumia dawa nyingine ambazo zinaweza zikakinga bakteria wasiweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuto kufanya hivyo kutasababisha mche mmoja ambao una maambukizi ya bacterial wilt kuambukiza miche yote katika shamba kutokana na kukata au kushare kifaa cha ukataji, na hivyo maambukizi yatazidi kwa haraka zaidi. Unashauriwa mara baada ya mche mmoja kuonyesha dalili, ung'oe na utupe mbali zaidi, ikiwezekana uweze kuchoma moto kwa ajili ya kuua wale bakteria. Ugonjwa huu umekuwa ni changamoto kwa wakulima wengi, ila niwatie moyo.
Ni vizuri sana tukazingatia haya ambayo nimekwisha kueleza kwa uzuri kabisa, na dawa zote hizi zinapatikana kupitia Kilimo Smart Project. Unaweza kututafuta kupitia nambari zetu 0767406211. Nikushukuru sana uliyetufuatilia mwanzo hadi mwisho, natumai kuna kitu umejifunza. Usisahau kusubscribe na nikutakie wakati mwema.